Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema ongezeko la watu pamoja na shughuli za kibinadamu zinazochochewa na mahitaji ya kiuchumi zinasababisha uharibifu wa mazingira, hivyo jitihada za pamoja zinahitajika ili kunusuru hali hiyo. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo mjini Tanga katika ufunguzi wa kongamano la pili la kimataifa la uchumi endelevu na utunzaji wa mazingira, ambapo amesema zaidi ya hekta milioni 17.3 zimeharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Mwandishi wetu Betha Mwamela anaripoti zaidi kutoka Tanga.
Wajumbe wa kongamano la pili la kimataifa la uchumi endelevu unaozingatia uhai wa mazingira kama njia ya kupunguza umasikini, kulinda bioanuwai na maendeleo endelevu kusini mwa jangwa la Sahara. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Hapa anazitaja hekta zilizoharibiwa kwa shughuli za kibinadamu.
Having one of the fast growing population in Africa at an average rate of 3% per year, Tanzania's populace highly depends on natural resources for their livelihoods and for their energy demands. We are aware of anthropogenic activities that lead into deforestation and environmental degradation, accounting for more than 17.3 million hectares on village and general land. In addition, our forests face considerable demands for construction activities.
Wawakilishi kutoka nchi za Ghana, Nigeria na Korea ni miongoni mwa washiriki wa mkutano huo.
The aim of UNESCO GEVR project is to improve the income level of beneficiaries. I like Tinga Tinga.
We said, don't give me fish, show me how to grow fish, which even goes further.
Wakufunzi kutoka shirika la kazi ulimwenguni ya ILO kwa kushirikiana na shirika la YSAB wakazungumzia namna walivyotoa elimu kwa wakazi wa milima ya Usambara.
Maoni yangu kwa watu ambao ni wafaidika wa huu mradi kwamba wasiishie hapa ambapo tumefika. Tulikuwa tumefanya mradi katika sehemu ya kwanza, lakini tunaingia kwenye mradi katika sehemu ya pili. Sasa katika sehemu hii ya pili twende katika ngazi za kimataifa. Kama wameweza kufanya na kupata masoko ndani ya Tanzania, sasa hizi lengo letu kubwa tuvuke nje ya Tanzania.
Na hadi sasa hivi tulichokifanya, tumeweza kuwasaidia wao kwanza kuwabadilisha mitazamo, kwa sababu unapoongelea swala la mazingira hauwezi kusaidia kutunza mazingira kama hujaweza kumbadilisha mtu mtazamo.
Vimeonyesha kiasi gani vimeweza kufaidika na rasilimali iliyo inayopatikana bila kuharibu mazingira. Umeona ushuhuda umesema kwamba kabla mradi kuja walikuwa wana sio marafiki wa mazingira.
Nyuma yangu ni wajumbe kutoka nchi nne ikiwemo Ghana, Nigeria, Korea na wenyeji Tanzania, wakiwa katika kongamano la pili la kimataifa ili kunusuru hali ya utunzaji wa mazingira kusini mwa jangwa la Sahara. Nikiripoti kutoka eneo hili, naitwa Betha Mwambela wa TBC.